Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Umoja wa Ulaya wasema kuvuja kwenye mabomba yanayoleta gesi barani Ulaya kutoka Urusi ni hujuma zisizokubalika. Urusi kuitisha kikao cha Baraza la Usalama. Na pauni ya Uingereza yashuka thamani dhidi ya dola ya Marekani. Habari kamili. Brussels. Umoja wa Ulaya umesema mivujo iliyotokea kwenye mabomba yanayoleta gesi barani Ulaya kutoka Urusi ni hujuma zisizokubalika. Umesema madhara hayo yamechochea mivutano zaidi katika sekta ya nishati katika muktadha wa uvamizi uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Kiasi kikubwa cha gesi kinavuja kwenye bomba la pili la gesi Nord Stream 2 kama jinsi inavyoonekana kwenye satelaiti. Kutokana na hujuma hizo, Umoja wa Ulaya umetishia kuchukua hatua dhidi ya waliofanya uharibifu huo. Mabomba hayo yapo kwenye sehemu za kimataifa za bahari ya Baltic na kwenye ukanda mahsusi wa kiuchumi wa Denmark na Sweden. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameeleza wasiwasi mkubwa wa jumuiya hiyo juu ya madhara yaliyotokea kwenye mabomba mawili ya gesi yanayoleta nishati barani Ulaya. Hata hivyo, Borrell amesema Umoja wa Ulaya utaunga mkono hatua za uchunguzi kubainisha kilichotokea na kwa nini. Wakati huo huo, Urusi inapanga kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili uharibifu uliofanywa katika mabomba hayo mawili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema hayo katika taarifa aliyoichapisha kwenye mtandao wa Telegram. Serikali ya Urusi imekanusha tuhuma kwamba inahusika na uvujaji wa gesi katika mabomba hayo. Msemaji wa rais wa serikali ya Urusi, Dmitry Peskov, amesema ni ujinga na upuuzi kuwa na mawazo kama hayo. Peskov amesema ni muhimu kusubiri uchunguzi katika maeneo yanayovuja na kubainisha kama uharibifu huo ulisababishwa na mlipuko ama la. Peskov pia amesema si kwa maslahi ya Urusi kwa gesi inayopitia kwenye mabomba hayo kuhujumiwa, akisema gesi inasukumwa kwenye njia zote za bomba la Nord Stream 2.